Naam, karibu tena sehemu hii ya mwisho ya kipindi cha Dau la Elimu tarehe 7 mwaka wa 2017 mwezi wa Januari. Kabla tujaendelea basi kuna simu kutoka sehemu hapa za Nairobi. Wanjala Morris huko hapo. Hujambo Wanjala?
Nipo kwa laini.
Ndio bwana.
Naam.
Uko sehemu gani Nairobi ndugu yangu?
Niko sehemu ya Athi River.
Athi River.
Naam.
Oh, kumbe hata si Nairobi, uko mbali kidogo. That's very good. Kwa hivyo ulikuwa unasemaje ndugu yangu kuhusu mdahalo wa leo?
Nataka kuchangia. Unajua wakati mabadiliko yanafanyika katika midahalo ya elimu katika nchi yetu ya Kenya,
Ndio.
sio wote wangependa yatokee mazuri hivyo. Lakini ni ile tumeona Matiang'i amejaribu kujikaza kabisa katika nchi ya Kenya, ni kitu cha ajabu sana. Lakini wengi hawangependa kutokea maoni kama hayo. Unaona wakati yametangazwa hata watu wengi wamechanganyikiwa sana.
Ndio.
Mimi ningependa kupongeza ile system ameitumia iendelee mpaka hata vyuo vikuu.
Ndio.
Ingekuwa bora zaidi, na hata kama kutakuwa na waziri wengine ambao wako na sheria zingine kama hizo wachangie, ingekuwa ni bora. Nchi yetu ya Kenya tunaangalia tu Matiang'i saa hizi kila mahali.
Ndio.
Ya, ningependa kupongeza sana waziri wa elimu Mr. Matiang'i, ashikilie hapo, asiwe na misingi tofauti.
Kwa hivyo ndugu Wanjala, wale wanaompinga kwamba wanasema ati yo bwana mambo haya yalivyofanyika hayakwenda vizuri, unasemaje kuhusu kina Sossion ambao wameanza kuleta mambo?
Hao ni wale walikuwa wamezoea kula mlungula hapo kando kando.
Hayo ni madai tu, huwezi ukathibitisha hayo.
Profesa. Alafu tuko na Profesa Maina kutoka Maseno, ndo tunaenda next.
Ni kitu kama kimefanyika, kitu chema kiboreke tu, ikiwe hivyo hivyo.
Asante sana ndugu Wanjala ukiwa hapo. Sasa kutoka Maseno tuko na Profesa Maina kutoka Maseno. Profesa, hujambo?
Hi, good evening. Jambo sana. How are you?
Oh, we are good baba. Karibu sana kwenye mdahalo wa elimu.
Okay, thank you so much. I don't need to speak in English.
Tuliangalia kamera yako.
Yes.
Come through.
Hello?
Hello Professor, I can hear you.
Oh, okay, thank you so much for this debate,
Yes.
which we are really following very keenly. Yesterday, I talked to Dr. Matiang'i, and we are really supporting the quality.
Yes. Yes.
The quality on the education sector, and especially on the higher learning in the university, which I can guarantee you, as per the search which we did early this year, that was on record, none of the university offer 100% of quality education.
Yes. Yes.
This is because of the rampant cheating and central transmission grades and other things. So in this regard, therefore, it is very important that also this track of education, we are very happy with Matiang'i, and therefore this track of education should also go on at the university. I can assure you, most of the degree programs, the candidates are able to get classifications which they don't belong to.
Yes.
So this is because there is no strategic measures that monitor the quality in most of the universities.
After huyo tuko na
Now, Professor, let me just engage you a bit. When it comes to quality of education in a university, we are very much aware that we've been having some drama when it comes to examination marking and so on.
That is very true.
Yes, do you agree with me that some of the students that come to university with grade A, they finally don't make it because maybe they had 1 or 2, 3 things at the O level?
Yeah. That is very true.
Yeah.
Hello?
Yes.
I assure you, I have, for the time I've taught at the university, earlier we used to see very many candidates.
Yes.
Before 2007, candidates used to pass a lot. And but this trend, it is like a cancer. They still in Form 4.
huyu tuko na Ali Mohamed.
When they come to university, they cannot comprehend the quality of the education there because they had already stolen in the Form 4.
Ali Mohamed akiwa Marsabit. Ali Mohamed.
So they transmit the teaching tactic at the university. And by the time they are reaching the second year, most of them, they start now changing the faculty. So therefore, the tracking should start at all the way from class 8, then to Form 4. And I can assure you, more from 2007 to 2015, most of those candidates who have joined different course programs, They have had a very difficult time in coping up with education.
Yes.
They have seen so many people dropping because they cheated. Yet this candidate came up with an A.
Mm-hmm.
So the quality of your education needs to be rechecked.
Thank you very much, Professor. And I think that's a topic of another day. And I really want to invite you one time so that you can come here and share with us and shed light on this, because it's an issue that really even affects even the job market. And even the employer outside there is complaining about the quality of the graduate that we are producing in our universities. Thank you very much.
Yes, an academic cannot be able to express himself in the interview.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, Professor.
Thank you so much. Thank you for the debate. We are really following it. We support you.
Thank you very much, Professor. Karibu sana. Tuko katika laini ya simu tuko naye Bwana Mohamed kutoka Marsabit. Mohamed, ujambo?
Habari ndugu yangu.
Karibu sana kwenye mdahalo ndugu yangu.
Habari ya mwaka mpya.
Nashukuru bwana, labda wewe bwana.
Tuko salama.
Aha, nakupata vizuri maanake wewe ni mtu wangu sana bwana, kila Jumamosi lazima ufuatilie kwa karibu.
Ya kwanza, mahali sikubaliana na walimu ni hiyo suspension ya wanafunzi.
Naam. Ndio. Mhm.
Unajua siku hizi tukipeleka watoto shule tunapeana mpaka mobile numbers, telephone numbers zetu.
Mm. Naam.
Wazazi hatuambiwi, tunaona tu mtoto amepanda gari ama anakuja nyumbani. Unauliza nini?
Ndio.
Anaambiwa amekuwa suspended.
Suspended, aha.
Sasa mwalimu mbele kufukuza mwanafunzi huyo, si angekuwa angewasiliana na mzazi, ndio labda niende shule kama ni huko Meru ama huko Nairobi, niende shule kama mtoto wangu huko, ndio tuongee na walimu, kama ni kupunish we are together.
Mm. Mm. Yes.
Sasa ukifukuza mzazi anafikiri mtoto yuko shule, mtoto amefukuzwa shule.
Mm.
Kama ni msichana kutoka Meru ama Embu ama Nyeri ama Maseno mpaka hapa, unafikiri huyo mtoto atakuwa nini katikati hii?
Ndio.
Si atakuwa mkora?
Mkora tu.
Hiyo ni kumkora tu.
Ndio.
Alafu ile nyingine pia kidogo ni hii mambo ya hiyo marks.
Ndio.
Unajua tukiwa intention ilikuwa ni mzuri, lakini mara nasikia hata hiyo vitu nyingi ilikuwa inakuwa control at Jogoo House.
Ndio. Mm.
Examination Council ni kama tu haiko na chochote. Kenya National Examination Council ni kama tu skeleton, haiko na kazi. So do we require it? We should cancel it and everything should be monitored from Jogoo House.
Ah.
Alafu tena zile skuli zimekuwa na hizo shida, action should be taken.
Ndio. Mm.
It's not good enough tuseme tu system pale wale walikuwa wanafanya hiyo njama kutoka 2007 vile professor anasema ama sijui 202 mpaka 2015.
Yes. Yes. Mm.
They should be investigated, they should be punished.
Yeah.
Samaki moja kioza yote imeoza. Tuwape watu, wape hii kazi. Ndio tuwe na future mzuri kwa watoto wetu bwana.
Kweli.
Asante ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu kutoka Marsabit Bwana Mohamed hapo ametoa hoja nzuri sana kwamba action should be taken against some of these guys who maybe walikuwa wanahusika katika hili na lile kwenye masuala ya wizi wa mitihani. Kwa hivyo sio kwamba tu eti tumesharekebisha. Kuna mtu ambaye labda mahali fulani alikuwa amezoea, huyo mtu achunguzwe vizuri, alafu hatua ichukuliwe. Madam, ningependa kuja kwako hapa kuhusu wanafunzi wako waliofuzu, na je, una hofu kwamba labda wengine hawatapata nafasi katika vyuo vikuu? Lakini wakati huu kila mtu anaenda katika chuo kikuu akiwa na C plus and above.
Ndio, ukiwa na C plus and above anaenda chuo kikuu.
Kuna wangapi wanaenda?
I have 141, 141, the number of A's in the country.
141. Oh.
141 out of 163. That's a percent, yes, that's a percentage of over 80%.
Who obtained C plus and above? Good.
Over 80% of our students are going to the university.
Na sasa, this time round, I think when we look at this issue critically, I'm getting concerned about the private universities. Do they really have anything to take home this time round?
They may have. Previously, we've seen the government coming in to post students to the private universities on government sponsorship.
Yes.
And I was just checking the KUCCPS website yesterday.
Yes.
Na nimeona wame-update, wameweka private universities hapo. That means what?
Wameweka.
The students who are going to choose, they are allowed to choose the private universities. So if a student chooses a private university, because imewekwa kwa website ya KUCCPS as one of the universities from which the students can choose, then I think that student would be allowed to go to that private university.
Sasa, Wesaya, how will that one play out? Because I'm getting worried about the number of C plus and above. They can all of them can be accommodated in the universities. So therefore, where does that one leave us with the? Is in there a vacuum somewhere that should be filled?
No, there is no vacuum. And as they say in English, nature abhors a vacuum.
Yeah.
It's going to play out. We are being reactionary and we are not looking at the whole sector. That is the mistake. And especially most of my colleagues who call themselves experts have shared opinion here and there. The problem is this.
They call themselves experts.
Yes. Yeah. If you look at the structure of admission for university education, there are usually four categories of learners. There's the government-sponsored learner, there's the parallel student, there is the mature entrant, and there is the non-Kenyan. Yes. Sasa, government-sponsored students ndio hawa 169,000 hivi ambao waliingia mwaka 2015. Mwaka huu imekuwa ni 88,000. Imekatwa nusu. Lakini pia ukiangalia vyuo vikuu ambavyo tuko navyo, kuna vyuo ambavyo vina campuses that cannot qualify to be a cowshed.
A cowshed.
Yes. So they are going to be closed.
Yes.
Yes. So yeah, some of them are going to close.
That is the bitter, bitter truth. And actually, you're right, you're right.
So we are not going to have a gap. Na pia ukijaribu kuangalia, Matiang'i ni kama akona ruwaza yake. Because mwaka uliopita walichukua wanafunzi ambao walikuwa supported na government wakakuwa placed in private universities. They were testing out something. Sasa mwaka 2017 wewe kama mwanafunzi ukiamua wewe unataka kwenda Strathmore University, utaambiwa serikali itakulipia kiwango hiki, iko kiwango kingine ni chako. Kama unakwenda Jomo Kenyatta, wewe ni government sponsored, watakulipia hivi. Lakini pia tukumbuke kuna watu ambao walifuzu kuingia chuo kikuu mwaka 2015 ambao hawakuenda. Huwa si kila mtu akichukuliwa wanaingia. Kuna sababu zingine, kuna watu wagonjwa, kuna watu ambao hawana karo, kuna watu ambao wamebanwa na mambo mengine. Hao watu bado watakwenda. Sasa hatutakuwa na pengo lolote. Sioni kama tutakuwa na pengo kwa sababu ukitoa hizi campuses ambazo ziko, nyingine iko juu ya Danguro, nyingine iko juu ya kanisa, nyingine iko wapi. Ukitoa hivyo vitu vyote tutabaki na Yes.
Tuwe na quality campuses.
Ni jambo ambalo watu ambao wana vyuo vikuu binafsi yafaa washerehekee kwa sababu ubora wa elimu ndio unaokwenda kuimarika. Sasa sioni mbona tutetereke na tuwe na hofu, kwani jambo ambalo yafaa tuwe tunalizungumzia leo hii ni kuwa wale wanafunzi ambao walipata C- kwenda D tuwapeleke wapi?
Tuwapeleke wapi?
That is the national discourse. Saa hii the TVET Authority inatakana iwe inatuambia mipango yake ya kubadilisha entry criteria. Kwa sababu sasa ukishapata D- na E, unajua hata huwezi kuwa askari, hauwezi. Aha.
Kweli.
Lakini pia wazazi kuanzia pale nyumbani, let us tell our children that they are not defined by grades. Sasa tuanze, we counsel them at the household level before we present them to the world. Shida tulionayo Kenya, mtoto amekemewa kule shuleni amepata E. Akirudi nyumbani, mzazi naye ndio huyo na fimbo, anatandika yeye tena. Sasa unamdhalilisha zaidi.
Ndugu Wesaya, tunaelekea ukingoni mwa kipindi, ningependa labda kumuuliza mwanafunzi swali moja muhimu sana.
Aha.
Katika masomo yako pale chuo kikuu, sijui kama umewahi kushuhudia ambapo kuna wengine ambao wameshindwa kuendelea na masomo licha ya kwamba walifika pale na alama za juu sana, A plain, A minus, lakini they cannot cope.
Wako wengi wengi zaidi. Kwa sababu mwanafunzi huyo anakuja na anapata hawezani na yale masomo ambayo yako hapo. Na ukifika kiwango hicho unaanza kufikiria sasa nifanye vile nilivyofanya katika kidato cha nne, nianze kudanganya tena. Sasa unajiweka katika shida nyingi zaidi. Kwa hivyo mwanafunzi kama huyu anaamua, wacha niachane na haya mambo niende nifanye kitu kingine. Na wapo wengi sana.
Ndio.
Naam.
Asante. Mwalimu, ningependa tumalizie utupatie wosia kwa wanafunzi wa mwaka huu, watahiniwa wa mwaka huu, Kwamba maandalizi ya kule vile mlivyofanya kule Isinya, ungependa wanafunzi katika jamhuri nzima ya Kenya wajiandae vipi mwaka huu, ukizingatia kwamba sasa hivi Bwana Matiang'i amekaza kamba kabisa?
Jambo la kwanza ningesema ya kwamba wanafunzi wote wajipeane katika masomo. Kwa sababu tumekuwa na hali ambapo mwanafunzi anakosa kusoma. Na hata mwalimu akifundisha, mwanafunzi analala, anasema ya kwamba mimi nitapata leakage. Na hiyo imetusumbua sana kama walimu. So ninataka kuambia wanafunzi wote pahali ambapo walipo washike vitabu, wakae chini, wasome. Kama mwanafunzi alifaulu kuingia katika shule ya upili, inamaanisha huyo mwanafunzi anaweza kusoma. Kwa hivyo ajikakamue, asome, ajiandae vizuri kwa ajili ya mtihani. Mitihani haina mambo ambayo yamefichika. Ni wazi kabisa na ni rahisi kabisa. Yale ambayo umesoma ndio utakayopata kwa mtihani. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ya kwamba wale ambao walifaulu katika mtihani ambao umepita wakapata alama za juu, na ningependa kuwapongeza. Na wale ambao labda waliingia katika hiyo sehemu ya D mpaka E, hata tukianzia C minus pale, nataka kusema ya kwamba they still hope.
Utafunga na Jonathan, closing ya Jonathan ndio uende kwa hiyo story.
Kwa sababu mara kwa mara tumekuwa tukisukuma watoto wetu na kuwaambia you have to go to the university. But as a country we are missing out on hands-on people.
Yes.
We are missing out on hands-on people. We are missing out on watu ambao wamefanya diploma na watu ambao wanaweza kufanya kazi ya mikono.
Ndio. Kweli.
Kuna wakati ambapo nimesikia kama Kenya we have imported labor from, is it China?
Yes.
Kwa kazi ya mikono. So these people can be able to go to the polytechnics, they can be able to go to these other colleges. Wajifunze kazi ya mikono because that is what is going to deliver Vision 2030. We cannot deliver Vision 2030 when all of us are managers. We need people that we can manage. So ningetaka kuwaambia ya kwamba wazo ya kwamba lazima uende katika chuo kikuu ndio uweze kukua mtu ambaye anafanya kazi nzuri sio la kweli. Hilo wazo ni la uongo. Na ningetaka kuwauliza wote ambao walipata alama zile walipata wajaribu kutafuta mahali ambapo kila mtu ataweza kuingia na tukaweze kujenga taifa letu. Na jambo la mwisho kabisa ningetaka kusema ni ya kwamba ninashukuru mahali ambapo tumefika, kwa sababu kupita mtihani sio tu kupita mtihani wa KCSE. Nitasema ya kwamba mtihani mkubwa kabisa ni mtihani wa integrity. That is the greatest exam because you can pass and then you'll move on with cheating and you'll go and steal and steal and steal mpaka tunaona sasa watu wanaiba, tunakuwa na grand corruption. But if you can have integrity right from primary, integrity in secondary, then that is a person that will still exercise integrity even when it comes to the job.
Asante sana. Very big punchline.
Thank you.
Naam, ndugu Wesaya, ningependa ukamilishe tuambie kwamba sasa wewe una wito gani kwa ujumla katika sekta ya elimu?
Kwenye sekta ya elimu, kwanza ni kuambia washikadau wote washirikiane na wizara na wasimamizi wa sekta kuleta mabadiliko kwenda mbele. Jambo la pili, walimu wa Kiingereza, kurunzi imetumulika. Tuangalie mbona matokeo yetu yamedorora, ni nini ambacho yafaa tufanye tofauti. Tusiwe watu wa kulalama tu. Wajua Waswahili wanasema ukipigwa chenga kubali. Kiingereza kilitupiga chenga mwaka uliopita, sasa ni sisi kama walimu kujikakamua. Jambo la tatu ni kwamba kuna ufisadi kwenye sekta ya elimu. Ufisadi huu unajitokeza kwa njia tofauti. Kuanzia pale nyumbani kama mzazi, tusimame imara, tulinde rasilimali ambazo tunawekeza kwenye sekta. Asante.
Asante sana ndugu Jonathan Wesaya. Mtazamaji, tukikamilisha kipindi na watakia wanafunzi wote mwaka huu, ningependa mwenye auto cue aitembeze ili angalau nizungumze na watazamaji tafadhali. Tukikamilisha kipindi na watakia wanafunzi wote na walimu mwaka mpya wenye mafanikio katika shughuli za elimu nchini Kenya. Kwa niaba ya wageni wangu Mwalimu Caroline Nthumbiri kutoka shule ya wasichana ya Moi Isinya, mwanafunzi Hawi Adede ambaye ni rafiki wa dhati wa kipindi cha Dau la Elimu, mtafiti na mchambuzi wa masuala ya elimu Jonathan Wesaya, mtayarishi na msimamizi wa kipindi Evelyn Mungai, mimi ni Frank Otieno na mtangazaji mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Kwa sasa na kuaga kwa kukuacha tuna taarifa wa mseto wa mambo yaliyogonga vichwa vya habari mwaka uliopita katika sekta ya elimu. Kwa heri.